Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni na mimi naihusia nafsi yangu kunako kumcha Mola wetu mlezi. Baada ya shukurani za dhati kuzipeleka kwa Mola ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote chenye kuwezeshwa mbinguni na ardhini, lakini sala na salamu ziende kwa kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekuwa tuko kimya kwa muda kidogo katika peji yetu ya TikTok, lakini pia na ukurasa wetu wa Khalifa Sheikh Khalifa Makarama TV YouTube. Ni kutokana na mtihani tuliopata, na mtihani ni wa kila mmoja ambaye huenda wewe ulikupata masiku kadhaa yaliyokwisha kupita huko, na mimi umenipata hivi sasa. Ni mtihani wa kufiwa na baba yangu mdogo, kipenzi changu, kipenzi chetu, ambao msiba huo umetutikisa kidogo kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana. Japokuwa almautu yati baktatan, kifo kinakuja ghafla, lakini kifo hakizoeleki. Wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, sasa nimekaa sawa na najihisi niko vizuri, na hata wale ambao walikuwa wanahitaji taratibu zao za dua tulisimama kwa muda mrefu kwa sababu jambo lenyewe lilitokea ghafla. Basi yeyote atakayetazama klipu hii unaweza ukanitafuta katika namba zetu zile zile ambazo huwa tunaziweka hapo na kuwa zinapita kwa ajili ya jambo lolote ambalo tulikuwa tunatakiwa tulifanye, lakini pia vile vile kwa dua, nasaha na mambo mengine utakayokuwa ukihitaji kutoka kwetu. Ikhwani, bila kutowarisha muda au kukupotezeni muda, leo nimekuja na darsa inayozungumza ulimwengu wa siri, ulimwengu ambao tahadhari yake ni kubwa sana, ambao tunatakiwa tujitahadharishe kupitia ulimwengu huo. Ni ulimwengu wa namna gani? Ni ulimwengu ambao msimamizi wake mkubwa ni Ibilisi Layin. Ndipo Allah tabaraka wa taala alipotutahadharisha kwa kusema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika kwenu nyinyi sheitani ni adui aliye wazi na ni adui aliye mkubwa. Fattakhidhuhu aduwa, basi mfanyeni kweli kuwa ni adui. Mimi na wewe, jitihada gani tunazozitumia? Nguvu gani tunazozitumia? Je, unahisi nguvu na jitihada unazozitumia zinakidhi kukunusuru na kukuepusha katika ulimwengu usiojulikana, ulimwengu wa siri ambao hasa unasimamiwa na Ibilisi Layin? Ikhwani, ulimwengu wa siri umegawanyika katika namna nyingi mno. Kuna ulimwengu wa kijini ambao huo sio darasa yetu ambao tutakaoizungumzia siku ya leo, lakini pia kuna ulimwengu wa kisihiri au wa kichawi ambao huo tutatamaraki nao na kuelezea kwa kirefu kadiri ambavyo Allah tabaraka wa taala atakavyotuwezesha. Na moja kati ya wanazuoni wakubwa wakanukuu hadithi iliyosimuliwa na Samra ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Bi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, asihru, pale ambapo alipokuwa akifafanua namna ambavyo uchawi unavyoweza kufanya kazi, ni safu shay'un an haqiqatihi ila ghairi, ni kukitoa kitu katika uhalisia wake na kukipeleka katika uhalisia ambao ima yule anayebadilishiwa jambo lile hakutarajia wala kufikiria kama angeweza kufikia katika hatua mbaya kiasi hicho. Ulikuwa na biashara yako inakwenda vizuri, lakini biashara ghafla ikaporomoka ikashuka, mambo yanaharibika. Lakini ulikuwa na afya iliyokuwa njema kabisa, lakini ghafla afya yako inakuwa inatetereka kila siku, na kila unapokwenda hospitali tofauti tofauti, jibu la moja kwa moja juu ya afya yako haipatikani. Lakini na mengi ambayo huenda yanakusibu wewe unaonitazama hivi sasa. Wasiliana nasi kwa jambo lolote unalolihitaji. Tumwombe Allah tabaraka wa taala ili Mwenyezi Mungu alete kheri na turejeshee tamkini ya kila jambo katika afya yetu, mali zetu, shughuli zetu na katika kile ambacho tunachokipigania. Allah atufanyie stara na atustiri. Leo nimekuletea kisa ambacho hiki kishike kwa magego mawili, lakini pia vile vile kisambaze kwa watu tofauti tofauti ambao watajifunza na kuelimika juu ya kisa hiki, kitu ambacho kitaleta nusura pale ambapo watakapotaka nusura hiyo iwakute. Unajua kuna maradhi mengine, kuna matatizo mengine ambayo kwayo asili yake wewe haukwenda kuyatafuta wala haukwenda kuyachokoza wala haujui asili yake yanatoka wapi, lakini unakutana na mitihani iliyo mikubwa sana kwa sababu ya matatizo yaliyokwenda kutafutwa ima na mume wako au ima na mke wako au ima na mtoto wako au ima na rafiki yako anayekujua vizuri na mnaoamiliana vizuri katika kila jambo, kitu ambacho kinapelekea mambo yako yanaharibika, afya yako inaporomoka na kila ambacho unachokitegemea kinapotea hivi hivi kwa kutazama. Sikiliza kisa hiki, lakini pia vile vile kisambaze.
Na watu wengine waweze kuelimika kama nilivyosema hapo awali. Moja ya kijana ambaye tumekutana naye hivi punde na alitupa kazi kubwa mno, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kwenda kutafuta mambo kwa mikono yako mwenyewe, lakini mbaya zaidi unakwenda kuathiri jamii ambayo inakutegemea, jamii ambayo unaopenda nayo sana na wao pia wanakupenda sana. Ni kijana mwenye malika yetu, ni kijana hapo awali maisha yake tunayafahamu, ni katika ardhi ya Tabora. Kisikilize hiki kisa, utajifunza mengi na utachukua ile kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema khudhu khidhrakum, chukueni tahadhari zenu, ili upige namba hizo zinazopita hapo, ili tukae chini kumwomba Allah tabaraka wa taala dua ya kinga ya kurejesha uadui kule ulikotoka, ili iwe salama kwako na watoto wako, familia yako, mali yako na kila shughuli unazoifanya, ikiwepo na kazi hata ya kuajiriwa. Wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama ni kijana ambaye katika familia yake alikuwa na maisha magumu mno tokea enzi akiwa kwa baba yake na mama yake mzazi. Walikuwa wakila kile ambacho wanachokipata na sio wanachokipata. Kuna tofauti kula unachokipata na kula unachokitaka. Kuna watu wanakula wanachokitaka kwa sababu Allah tabaraka wa taala amewajalia riziki katika ardhi hii. Inna Allaha yarzuqu liman yasha bighairi hisab. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Allah anampa ufalme anayemtaka na anamuondoshea ufalme anamtaka, anamnyanyua anayemtaka, anampromosha anayemtaka, anamruzuku anayemtaka na anamnyima anayemtaka. Huyu bwana amepata mtihani katika familia yake. Baba mtu kazi haieleweki, lakini mwanamama pia kazi yake ni mkulima tu. Hali ilikuwa ni ngumu, lakini walivumilia wazazi hawa. Enyi mnaotazama klipu hii, wazazi wenu pale ambapo wanapokuwa wanafanya subira katika kutukuza sisi, nyinyi mnaoinukia msiwaone wao walikuwa ni wajinga. Sio kwamba fursa unazoziona wewe wao walikuwa hawazioni, lakini walimwogopa Allah tabaraka wa taala, wakatulizana na wakatafuta vya halali. Kijana huyu katika maisha ya dhiki na tabu aliyokuwa akiishi nayo kwa wazazi wake, umri ulikwenda, alimaliza masomo yake bila matokeo yoyote ambayo labda ingekuwa ni tofauti na vile alivyokuwa anafikiria, ambayo ingeweza kubadilisha maisha yake anayokwenda kuyapitia au anayoyapitia. Hali ilizidi kuwa ngumu kwa sababu hata masomo yake yalikomea hapo hapo, alishindwa kuendelea na masomo. Lakini umri ulivyozidi kwenda, kijana aliona bora nioe, Allah amenipangilia maisha haya haya, basi acha niyakubali. Kijana akaingia katika swala la kuoa. Kama mnavyojua katika masuala ya harusi, sapoti utaipata iliyo kubwa mno. Atatokea huyu, atatokea yule, utapata sapoti na ndoa yako itakwenda. Lakini jua ulimwengu wa siri ndio darasa yetu, lakini ulimwengu huo unasimamiwa na sheitani. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, hakika sheitani kwetu sisi ni adui, tumfanyeni kweli kuwa ni adui. Kijana alioa binti mzuri sana, na hapo sasa mtihani ulipoanza hapo kwa kutokutimiza mahitajio ambayo alikuwa akiyahitaji huyo mke wake, alivumilia, alihangaika kufanya kazi ngumu, lakini bado hakuweza kukidhi mpaka ikafikia mahala alihisi kumkosa mke wake moja kwa moja. Lakini Allah si athumani, katika mikiki na dhiki na tabu walizokuwa wakizipitia, Allah tabaraka wa taala akajalia mkewe huyo akapata mtoto wa kiume kijana. Furaha ilikuwa ni kubwa sana, lakini unafahamu kadri familia inavyozidi kuongezeka ndivyo dhiki ya maisha inavyoongezeka. Mlikuwa wawili, kwanza ulikuwa peke yako, umeshindwa kujihimili iwe kimaisha. Allah akakupa mke, mke ambaye pia atakumhudumia mpaka kumkosa ilikuwa inakaribia, lakini Allah amekuruzuku pia mtoto, mambo yakawa yamefika shingoni, kitu ambacho kijana akaona lolote na liwe, basi ni bora nipate mali popote itakapokuwepo. Ndipo alipoanza kuzunguka kwa watu tofauti tofauti kujua, je, ni njia gani nyepesi ambazo anaweza akapitia yeye kufanya mambo yake akawa mepesi, akishika tu jambo lake iwe ni mterezo na mali ziweze kumwagika katika maisha yake. Katika kuzunguka kwake kwingi, siku moja aliangukia katika mikono ya mzee mmoja ambaye mzee huyo naye alikuwa kidogo uwezo anao. Walikaa naye baada ya kujisogeza karibu kwa muda kidogo, mpaka wakaaminiana kwamba ni siri sasa hii haiwezi kutoka. Ndivyo ambavyo kijana alipomweleza lile analolitaka, na huyu mzee alilipokea na kumpa siri kwamba ukitaka mali safiri, nenda katika ardhi miongoni mwa ardhi ambazo zinapatikana huko mipakani katika ardhi ya Kenya, katika ardhi ya Mbeya. Ukishafika huko ulizia namba hizi hapa, yani piga namba hizi hapa, alafu muulizie mzee huyu. Ukishafika atakupa kile ambacho kitakufanya we maisha yako yabadilike. Kijana hakuchukua muda, kwa Kwa sababu alikuwa na vijiakiba vyake, alifanya safari kutoka katika ardhi ya Tabora na kuelekea huko alipoambiwa kwamba anaweza akapata wepesi wa kufanyiwa dawa na kupata mali. Kwa lugha ya Kinyamwezi tunasema mali za ndagu, pamoja na Wasukuma wanatumia kauli hiyo. Sijajua na wengine kabila zingine wenyewe wanafahamu ni mali za namna gani. Kijana alifika salama huko anakokwenda. Kisikilize kisa hiki, natambua ya kwamba huu ni ulimwengu wa siri ambao anausimamia ni sheitani na lengo ni kukupoteza. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Lakini ili usifike huko, kuna njia salama kabisa za kumwomba Allah akufungulie milango ya riziki. Dua ziko nyingi sana, namba zinapita hapo kwa wewe ambao unafanya biashara, mambo yako yameharibika, kwa wewe unayefanya kazi inaishia kuchukiwa tu na mabosi zako. Umepangiwa na umeahidiwa kuongezewa mshahara, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndio kwanza chuki na namna ya kutengenezewa mazonge ya kufukuzwa kazi yanakithiri sana kuliko matumaini mazuri ya yale unayoyatamani. Njia ya kijana huyu haifai. Kijana huyu alisafiri mpaka kufika eneo alilokuwa anakusudia, na kweli alipokelewa salama na akapewa masharti ya kawaida mno, lakini masharti ambayo alikubali kuyatekeleza na mali ilianza kufunguka. Mali zake alikuwa anazipata katika njia ifuatayo. Kumbuka hichi ni kisa ambacho huyu kijana anatueleza mwenyewe akihitaji usaidizi baada ya maji kuwa imemfika shingoni. Alisafiri kutoka huko atokako akarudi kwa mkewe, akamwambia nimepewa masharti madogo sana. Na mkewe kwa sababu alikuwa anatamani kupata maisha mazuri. Enyi wanawake nyie, hivi mnajua maisha yalivyokuwa magumu, msiwaingize waume zenu katika dhiki, katika tabu. Unaweza ukahisi unamuingiza mume wako katika dhiki au tabu, kumbe unajiingiza wewe mwenyewe katika dhiki. Rizikeni na kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekuruzukuni, na kama mnataka Allah ile rabbana atina fid dunya hasana, miminikiwe na miji fedha katika ardhi hii, maisha yawe mazuri, wa fil akhirati hasana, na baadaye muingie katika pepo ya Allah. Basi njia ziko sahihi na dua zipo za kumwomba Allah atupandishe daraja, muonekano, nyota yetu ipande, tuwe na mvuto, kila tunachokifanya kiweze kwenda. Wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, moja ya kwa haraka haraka kwa sababu kisa ni kirefu. Huyu bwana kazi yake ilikuwa anakwenda kwa mfano sehemu ambayo kuna M-Pesa au Airtel Money au huduma zozote za kifedha. Kijana huyu akifika anamwambia yule ambaye anahusika na huduma hiyo kwamba mimi nina 500,000, unayo, unaweza ukaniwekea kwenye simu. Ile kauli yake kutoka katika kinywa chake ikaingia na kupenya kwenye masikio ya huyu mhudumu mwenye M-Pesa, Airtel Money au Tigo Pesa. Anaposikia kauli ile, basi inakuwa ni kama zongo kapigwa, inakuwa ni kama sihiri kapigwa. Basi chochote atakachokisema huyu bwana au atakachokitoa kitaendana na ile kauli aliyoitoa huyu bwana. Huyu akitamka tu mhudumu huyu ya kwamba hicho anachokisema kweli, hiyo gharama ninayo, naweza kukuwekea, basi yule bwana anatoa 100,000 au 50,000. Angalia uchawi aliotengenezewa. Anakwambia ana 500,000 mweke kwenye simu, yeye anatoa 100,000 au anatoa 50,000. Yule mhudumu anapochukua ile 500,000 au 50,000, anapoanza kuihesabu, basi atahesabu mpaka itatimia 500,000. Kumbe tayari kashapigwa kiini macho na mkononi ameshika 50,000, lakini anaona ni 500,000 iliyotimia au ni milioni iliyotimia. Atahesabu, ataweka pesa yake 50,000, anajua ni 500,000 au milioni, kisha anakurushia pesa kamili ulioitaka au aliyohitaji kijana huyo. Ametoa 50,000, yeye anapata milioni 1 mpaka 500,000. Ilikuwa ni mchezo wake na ulimwekea mipaka kwa siku kwamba asivukishe kiasi fulani. Huko atakakokwenda anaweza akakamatwa. Ni kiasi fulani tu kinatosha. Kijana yule ilimtosha. Kwa siku akikusanya milioni zake 4 mpaka 3, akirudi nyumbani maisha yalikuwa mazuri. Alidiriki kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine kwa ajili tu ya kufanya mambo hayo, na kweli alifanikisha. Maisha yakawa mazuri. Alikuwa na kichumba kimoja, ghafla kapanga jumba zima, lakini kila kitu cha thamani ndani kaweka, na hana kazi yote ya maana. Akitoka karudi anazo fedha kwenye simu, lakini sharti walompa ni kwamba baada ya hapo hizo fedha hazitaki kuendelea kukaa katika simu, ni kuzitoa na kuzipanga katika kabati. Basi katika kabati yake, wewe kabati yako unatumia kupanga nguo, yeye kabati yake anatumia kupanga fedha. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwetu sisi ni adui, basi tumfanyeni kweli kuwa ni adui.
Wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, dua zipo za kumwomba Allah atujalie riziki na Allah akatumiminia kweli riziki. Dua ipo ya Alam Nashrah pamoja na dua yake. Ukikaa na kufuata utaratibu pamoja na vichinjo ambavyo tutakavyokuelekeza kuvifanya, basi Allah tabaraka wa taala atakufungulia katika kila zito ambalo unahisi kwako limekufika shingoni. Kijana huyu mnafahamu, na hii inaweza kumkuta yoyote, hata wewe unanitazama hivi sasa. Siku zote mlamba asali huwa harambi mara moja. Aliona kana kwamba kile kiwango alichowekewa ni kidogo sana, naye alitamani kuwa ni mtu mkubwa zaidi ya vile ambavyo alivyokadiriwa. Hivyo aliamua sasa kutafuta mtu mwingine ili alambe asali zaidi. Katika kuuliza uliza akapata safari ya kwenda katika ardhi ya Kongo, ambako huko aliaminishwa kwamba yuko mtu ambaye pia naye anatoa mali hizo kwa lugha ya Kinyamwezi au ya Kisukuma, kama nilivyosema hapo awali, ni mali za ndagu. Alizungumza nao, baada ya kuzungumza wakamwelekeza na akafanya safari, huku akipewa sapoti kubwa na mke wake. Alisafiri mpaka kufika huko, na kweli alijaliwa kufika na kukutana na muhusika ambaye anashughulika na habari hizo. Baada ya kufika pale, alikutana naye akamwambia, sharti langu ni dogo sana. Cha kwanza, unapoingia katika mikono yangu ni lazima nguvu ya zile za mwanzo tuziue. Yani hakukubali mganga yule kumwona mtu ana nguvu za namna mbili za kichawi katika kumletea riziki au za kishaitani. Lazima kule alikotoka mwanzo pafe, nguvu zake ziuliwe, na huku ambako sasa anapotaka kuja kupokea makubwa zaidi ndiyo pamtawale katika mwili wake na aweze kuwa na masharti ya sehemu moja. Kijana alimwambia ni kwamba mimi ninachotaka ni mafanikio makubwa sana. Akamwambia sharti langu ni moja, ukilikubali basi kila kitu kitaenda sawa. Sharti la kwanza ni kuua nguvu za huko. Sharti la pili ni kukupa jini, ambaye jini huyu au sheitani huyu utakuwa naye kama mke, na ni lazima mke wako ulionaye ajue kwamba wewe umeoa na ni lazima ampokee. Lakini katika nyumba yako utatenga chumba kimoja ambacho chumba hicho hatothubutu mke wako hata siku moja katika maisha yake kuingia katika chumba hicho. Nawe katika chumba hicho utatenga siku moja katika wiki utakaokuwa umekubaliana pamoja na mkeo, na huyo sheitani atakapokuja utakuwa unalala siku moja na huyo sheitani katika chumba hicho. Ndugu zangu, kijana yule ilibidi ampigie moja kwa moja mke wake akiwa karibu na mganga kumshirikisha katika jambo hilo. Mkewe aliuliza, baada ya hapo nini kitatokea kama tutaua nguvu ya kule tulikotoka au kule ulikokwenda ambako sasa tunaishi vizuri? Akamwambia tutapata maradufu ya fedha kuliko vile tulivyokuwa tunapata awali. Hapa sasa walikuwa wanaingia kwenye dhiki moja kubwa ambayo kutoka kwake ndio ilikuwa ni sababu ya kutufata kuomba msaada. Mwanamke alivyotamanishwa kwamba maisha yatakuwa mazuri, anayeoa ni nani? Anayeoa ni mume. Yeye anahusiana nini na jini? Ni kumkaribisha tu katika maisha yake. Kaambia, mume wangu nimekubali, yapokee hayo masharti. Na kama unavyojua mwanamume chochote anachopewa sapoti kutoka kwa mke wake, basi anaweza kafanya makubwa zaidi. Wanawake hamjawajulia tu waume zenu, kuweni wasikivu, kuweni wapole, lakini muamrishe yale yaliyokuwa sawa na yaliyokuwa ya kheri. Kijana huyu alikubali masharti hayo, akapewa mizigo ambayo alikuwa anatakiwa safiri nayo sasa kutoka katika ardhi ya Kongo na kurudi katika ardhi ya Tabora ili wafanye maandalizi ya kupokea mgeni huyo. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwetu sisi ni adui, tumfanyeni kweli ni adui kwa kufanya dua za kuhiliki, za kuangamiza na kurejesha ubaya kwa wale ambao wanaotuletea ubaya, wanakwenda kuuchuma katika mikono yao, na athari zinakuwa za watu wengi wasiokuwa na hatia wala wasioyajua yalipotokea. Ikhwani wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, kijana yule alivyofika salama katika ardhi ya Tabora alipokelewa vizuri na mke wake, na maandalizi ya kumpokea mgeni yalifanyika. Maandalizi hayo ya kumpokea mgeni ilikuwa ni siku maalum, ambayo siku hiyo ilivyofika ilikuwa ni usiku. Walijitayarisha kwa madawa ambayo walikuwa wamepangiwa wayakoge, wote wawili walikoga. Lakini baada ya hapo, siku ilipofika, paliandaliwa chumba ambacho alichukua akilala yule bana na mkewe, lakini chumba maalum tayari kimeshaandaliwa kwa ajili ya yule mgeni atakayefika na kuingia, ambacho wao ndo walikuwa wamekaa katika chumba hicho kwa ajili ya kumkaribisha mgeni huyo. Ilipofika majira saa 6 usiku, walichokifanya ni kupunguza taa za nyumba yao za nje na za ndani, lakini waliwasha taa zenye mwanga hafifu kama vile mishumaa ya rangi tofauti tofauti na kutandika vitu ambavyo walivyokuwa wameelekezwa wavitandike, lakini kuchoma vitu ambavyo walikuwa wameelekezwa kwamba wavichome, huku kijana akiendelea kuita jina la yule mwanamke wa kishaitani au wa kijini ambaye alitakiwa aweze kufika maeneo hayo ili sasa fedha na maisha mazuri aweze kumiminika.
Ukistaajabu ya Musa, basi ya Firauni atakustajabisha zaidi. Kilichojili na kutokea ni kwamba ghafla walihisi akili zao, fikira zao kana kwamba hawapo katika ulimwengu ule waliokuwepo. Maana tunafahamu usiku hata uwe mwingi kiasi gani, miji yetu hii tunajua huwa kuna kelele za hapa na pale. Usiposikia sauti ya redio, utasikia sauti ya hiki, utasikia sauti ya hiki. Lakini ghafla walitoka au walihisi kana kwamba hawapo katika ulimwengu wa kawaida, kwa ukimya wa ajabu uliodhihiri katika chumba chao, kitu ambacho kiliwastajabisha sana. Hata jasho jembamba likimtoka mwanaume, lakini mwanamke mapigo ya moyo yalianza kubadilika kwa ile hali. Lakini ghafla hazikupita muda, walisikia upepo mkali ukivuma, kana kwamba ni upepo ulikuwa ukielekea katika nyumba hiyo, mpaka ikifikia mahala madirisha yaliyokuwa hayakufungwa vizuri yalifunguka na kujipiga, lakini milango pia ilifunguka na kujipiga. Hofu ilitanda zaidi. Lakini ghafla baada ya dakika kadhaa ya hali hiyo kutokea, palirudi tena kuwatulia, na ghafla wakasikia mlango wa mwanzo au mlango wa nje ukifunguliwa. Milango tunaifahamu hii, hasa ukikaa katika nyumba muda mrefu, hata ukiwa umelala ndani, mlango wa nje ukifunguliwa utajua kwamba sasa huu ni mlango wa nje umefunguliwa. Ukifunguliwa chumbani unajua kutokana na namna inavyolia. Walihisi mlango umefunguliwa na kufungwa, lakini wakasikia sasa taratibu kama mtu anapiga hatua, lakini ni hatua za kusikilizia. Ilikuwa ikipiga hatua ya kwanza, unakaa dakika kadhaa unasikia hatua ya pili. Ni mfano wa mtu aliyekuwa kavaa vile viatu ambavyo chini vina chuma, yani kwa kifupi vilikuwa vinalia ka, alafu unasikilizia kwa muda kidogo ndo vinalia tena ka. Basi ilikwenda kutokea hapo tu mlangoni mpaka kufika maeneo ambapo sauti ilisikika kwa ukaribu zaidi. Ilichukua muda mrefu kidogo, mpaka walivyohisi kwamba sasa huyu mtu ameshafika mlangoni, bado kidogo kufungua mlango. Mwanamke hali ilibadilika, amani alikosa, pumzi zikawa zinatoka kwa tabu. Mwanaume alitoa mkono wake na kumshika mkewe kwa ajili ya kujaribu kumtuliza, lakini ghafla walivyohisi kitasa cha chumbani sasa kinafunguliwa, mwanamke alishindwa kuvumilia, akapiga kelele, lakini na haja ndogo ilitoka pale pale, kitu ambacho akasikia kufyonzwa kwa nguvu, kana kwamba kitu kimekasirika au mtu aliyekasirika, lakini pia na kusikia zile nyayo zikirudi katika mlango wa nje, lakini zilikuwa ni tofauti na vile ambavyo zilivyokuwa zikija. Sasa hivi zilikuwa zinakwenda kwa haraka zaidi, huku mtu akifyonza na kufungua mlango na kubamiza na kwenda. Hali ya mazingira ikabadilika na wakajihisi sasa wapo katika maisha yao ya kawaida, kelele za hapa na pale zikisikika. Hofu zilitanda kwa mwanamume na mwanamke. Mwanamume alikuwa akiwaza tumekusha yaharibu, nini kitachotokea? Lakini mwanamke ni hofu na kutokutaka tena jambo lile. Mwanamke alinyanyuka pale kwenda uani kujisafisha na kupanda kitandani. Hakuna aliyezungumza na mwenzie, walikaa kwa muda mrefu bila usingizi kupita. Lakini mashaitani wanapotaka jambo lao, ndio maana tunaambiwa inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Usingizi uliwapitia ghafla, ili mradi tu kuna ujumbe ambao unatakiwa utolewe. Yule kijana alikuwa naye amepata usingizi, lakini ni kana kwamba mtu aliyelala au yuko macho. Ghafla akiwa katika hali hiyo, alisikia kiumbe kinamsemesha na kuhisi katika mkono wake wa kushoto pembezoni mwa kitanda kana kwamba kuna mtu kamsimamia, na kauli iliyotoka ni kwamba umeshaharibu kila kitu, basi asubuhi jitahidi uanze safari, jua lisizame, upo katika ardhi hii, njoo kule uliponitoa. Kwa namna ulivyofanya, ikipita jua likazama, bado uko hapa, litakalotokea ni jambo kubwa mno. Pale pale alishtuka usingizini, hakuweza kulala tena mpaka asubuhi ilipofika. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, yasikie kwa mwenzio yasikupate. Na wewe unaweza kuwa mtulivu katika maisha yako, lakini ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, mume wako au mke wako akaenda kuyatafuta. Ndio maana tunasema tutafuteni, tukae chini, tufanye dua, tujikinge. Tahadhari ni muhimu, tiba ni bora kuliko kinga, ni bora kuliko tiba. Asubuhi na mapema alimweleza mke wake, na mke wake akamwambia nenda, ikiwezekana ukayaacha hayo mamizigo. Alifikiri ni jambo jepesi ambalo mume wake anakuja kulipokea. Hivyo mwanaume huyu alianza safari kurejea kule katika ardhi ya Kongo alipoleta kulitoa lile jambo. Alifika salama. Baada ya kufika alielezea, lakini kabla ya kuelezea akamkuta yule mganga akashakasirika na akawa na chuki ya ajabu. Akamwambia chote ulichokifanya tayari kimekwisha, au nimekwisha kukifahamu. Kwa nini mlishindwa kuvumilia? Mgeni wangu kafika, Litakiwa ni kumpokea na kumkabidhi chumba chake na nyinyi muendelee na maisha yenu. Sasa kwa namna ulivyokosea, hakuna tena namna ya kuweza kulifanya hili jambo, wala hakuna tena ndoa baina yako wewe na huyo sheitani, isipokuwa sheitani huyo anasema au anataka kwa utaratibu mlio uharibu, ni lazima anataka damu, na damu sasa hapo inayohitajika ni kuua. Ima umuue mtoto wako ili taratibu za mali na mambo mengine yaendelee, na ile halina msamaha wala hakuna njia mbadala, ni lazima damu ya mtoto itoke. Ukishindwa kutoa damu ya mtoto, basi toa damu ya mkeo, na ukishindwa kutoa damu ya mkeo, basi toa damu ya mama yako, yani mmoja afe. Na ukishindwa kutoa damu ya mama yako, basi baba yako afe. Klipu inayofuata, darsa inayofuata, nitaeleza undani unapotoa, unatoa yule mtu anapokufa, kuna namna mbili anakwenda kufanywa ili we mali zako ziweze kufanyaje, ziweze kudiriki na ziweze kuendelea kuja kwa nguvu unayoitaka wewe. Lakini hawatochoka tu kwa mtu mmoja utakayetoa, wanaweza wakakuacha hata miaka kadhaa, baadaye wakaja wakataka damu ya karibu, damu ya mtu unayempenda. Huwa hawataki damu ya mbali. Mpenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, kijana huyu akaambiwa, ukishindwa kutoa hao wote, basi kitakachofuata ni wewe ndo tunakuhitaji, utakufa ili mipango ya kulitengeneza ili sheitani lirudi katika mahala pake ipate kutimia, na tunakupa muda wa miezi mitatu jambo hilo liwe limekamilika. Kijana aliondoka tayari. Kumbuka mipango ile ya awali ya fedha kule na yale masharti waliokuwa wakipewa kule yameshauawa, hayana nguvu na fedha tena inaanza kwenda kupungua, na huku masharti mpaka atakapokubali ndo mambo yaweze kufunguka tena. Alirejea katika ardhi ya Tabora akiwa mnyonge, maisha yanaanza kuwa magumu, fedha inaanza kuondoka. Ndani ya miezi mitatu awe kashafanya maamuzi, la sivyo atakufa yeye. Kijana huyu alikuwa akimwaza mtoto wake bado mdogo na anampenda maskini ya Mungu, lakini mke wake hata kwenda huko kutafuta hayo mamali alitafuta kwa ajili ya kulinda ndoa yake, lakini mama yake mzazi namna ambavyo alivyomlea anashindwa kumtoa, lakini issue ilikuja kwa baba yake mzazi. Tulipokutana na kijana huyu anatueleza, naombeni mnisaidie kwa sababu imebakia mwezi mmoja tu, baada ya hapo naweza nikaondoka, na mkishindwa mashehe kunisaidia basi nahisi wa kumtoa nitamtoa baba. Na akaanza kutoa udhaifu wa baba yake mzazi kwa yale aliyopitia katika mafunzo yake kwa baba. Sisi wanaume sijuaga tuna kitu gani sie, mara mwisho wa siku sisi ndo wabaya, sisi ndo jambo linakuja kutuangukia. Tazama kisa hiki. Huyu mwanaume na mke wake ndio walikwenda kuyatafuta huko, lakini maradhi na dhiki na tabu anataka kuzileta kwa mtoto, lakini anataka kuzileta kwa baba, anataka kuzileta kwa mama, lakini hasa anakubali bora amtoe baba yake. Ikiwa ni wewe ndio unataka kutolewa unasemaje? Au ikiwa ni wewe mama unataka kutolewa itakuwaje? Au wewe mtoto ukitaka kutolewa inakuwaje? Ishini kwa tahadhari. Tunapohitaji tufanye dua za kinga, si kwamba kila mmoja atakuwa na dhiki kwa kipindi hicho, lakini yasiyokufaa leo yatakufaa kesho. Usikubali ya kufika shingoni ndio uingie katika masuala ya kutaka nusura. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakuwa yupo pamoja na sisi, lakini pale utakapofanya indhari au utakapofanya kujitahadhari, Allah tabaraka wa taala anatueleza khudhu khidhirakum. Kijana huyu tulimsaidiaje? Mangapi ambayo tuliyaona katika njozi, katika kuingia mambo magumu kama haya? Basi tusikose sehemu ya pili ya Ulimwengu Usiojulikana. Lakini pia namba za simu hapo zinapita, usisahau kupiga. Za WhatsApp ni mwisho 771, lakini 220 hiyo inatumika kwa njia ya kawaida kwa wale walioko katika ardhi ya Tanzania. Lakini pia vile vile usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kuifollow account yetu ya TikTok, nasi tutakufollow tena au tutakufollow pia, na Mwenyezi Mungu ataleta kheri baina yetu. Usisahau kushare na kusambaza kwa kila unayempenda. Ahibba linafsi ma tuhibbu linafsika. Utakapofanya hivyo, yule mtu akipata elimu, akabadilika, imani ikamuingia, au akajifunza akachukua tahadhari, we Allah tabaraka wa taala atakulipa. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.